Karibu tena Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Taarifa iliyotufikia hivi punde Uhondo TV kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni kuwa kuhusu mwenendo wa wagonjwa wa corona COVID-19 nchini. Wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa corona COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mgonjwa wa kwanza mwanaume mwenye umri wa miaka 68, mgonjwa wa pili mwanaume mwenye umri wa miaka 54, mgonjwa wa tatu mwanaume mwenye umri wa miaka 57, mgonjwa wa nne mwanaume mwenye umri wa miaka 41 na mgonjwa wa tano mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu walioathirika kupitia maambukizi ya COVID-19 nchini ni 32. Kati ya hawa wagonjwa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19 nchini, ambavyo ni mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 51 Mtanzania mkazi wa jijini Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine wa pili mwanaume mwenye umri wa miaka 57 Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa hapo juu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa nchini. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Imetolewa na Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Usikae mbali na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Fadhili Komba.